Mtaani kumekuwa na shutuma ambazo zimekuwa zikirudi katika wazazi wetu, hasa ukizungumzia swala zima la ushoga. Watoto wa kike wengi wamekuwa wakionekana wakizunguka sana na watu wa design hii ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini leo nipo na mwanadada hapa Amina. Yeye atatuambia, yeye atakuwa kama ndo mwakilishi wenu na atatuambia ni kwa nini watoto wa kike wengi wanapenda sana kuzunguka na hawa watu ambao wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, nikimaanisha mashoga. Sasa yeye leo tutapiga naye story hapa, atuambie ni kwa nini, ni kitu gani ambacho huwa wanakifanya cha kupelekea mpaka wao wanakuwa ule ukaribu wa namna hiyo. Ni nini hasa ambacho kinakuwa kinafanya? Nataka tujue, na haya ndo majibu ambayo tunakwenda kuyapata sasa. E bwana, vipi? Shwari?
Shwari.
Gudi?
Gudi.
E bwana, nyinyi watoto wa kike bwana mnakuwa mna shutuma nyingi sana mtaani, hasa swala zima la kuonekana kwamba mnakuwa mnazunguka na mashoga.
Ndiyo. Yeah.
Sasa nataka nijue ni kwa nini mnapenda kuwa nao karibu.
Tunapenda kuwa karibu na mashoga kwa sababu wanatupa stori au michongo ya pesa kwa kupitia.
Michongo ya pesa.
Yeah.
Hiyo michongo ya pesa, yani wanakuwa wanawapa michongo gani? Kwa sababu wao wenyewe mashoga nafikiri wanafanya ushoga kwa ajili ya kupata pesa.
Ndiyo.
Sasa nyinyi wanawapa vipi michongo?
Kama hivi mimi si ndo rafiki yangu shoga, nakuwa naenda pale, napiga stori nini, anambia Amina vipi?
Ndio?
Unataka issue yoyote kuhusu mabwana? Naambia fresh, nataka kuhusu issue yoyote kuhusu mabwana, vipi wanapatikana? Naambia ndo anapatikana, ananipanga. Bwana tukutane mida ya saa 2 saa 3 nikuchomeke. Kwa hiyo ukienda kule, yeye anachukua bwana yake ndo anakupeleka kwa mtu mwingine. Anakuwa anakuunganishia issue ya mabwana.
Sasa kwa hiyo unakuta huyo bwana ambaye amekuunganishia wewe.
Eh,
Sasa vipi ikiwa tayari yeye kashatembea naye kabla? Yaani anaanza kutembea naye yeye huyo bwana, alafu anakuja anakupa wewe. Kwa sababu sidhani kama anaweza akajua kwamba huyu ana hela au hana bila kutembea naye. Ina maana kashatembea naye, kamtoa mtonyo mrefu, akaona kwa kuwa mimi Amina rafiki yangu, ngoja nimpe na mimi huyu bwana, kwa ndo anakuletea wewe.
ndiyo. Yeah. Eh, apate chochote kitu, ndiyo. Yaani bwana ambaye atanipa mimi atakuwa tayari yeye kashatembea naye, kashamjua jinsi alivyo, kama nazo pesa au hana, kwa hiyo ndo ananipeleka mimi.
Anakuletea ikiwa yeye tayari kashatembea naye.
Tayari kashatembea naye.
Sasa tunarudi kwa upande wako.
Yeah.
Wewe unakuwa unalichukuaje hili swala? Wakati unaenda unalala na ule mwanaume kabisa, unajua kabisa kwamba huyu katembea na Hasani, katembea sijui na Anti Juma, sijui katembea na nani, tayari wewe unalifahamu.
Eh, ndiyo.
Sasa inakuwaje wewe unakubali unalala? Mimi nataka nijue pale wakati unapokuwa unalala naye, yaani wewe unakuwa unajisikia vipi?
Kwa mimi nitajisikia sio vizuri, ila kwa sababu kashanipeleka, itabidi lile tendo nilifanye bila ridhaa yangu.
Na kwa sababu ni unataka hela.
Kwa sababu nataka pesa na alishaniambia toka mwanzo, twende sehemu fulani tukafanye mchongo wa pesa. Kwenda kule kanipeleka kwa mtu ambaye yeye tayari kashatembea naye, na mimi siwezi nikakataa kwa sababu toka kule tushaagana.
Na wakati wa mwanaume unapotembea naye huwa anatumia upande upi?
Kwangu mimi anakuwa anatumia sehemu zangu za siri za kike.
Anatumia sehemu za kike.
Eh,
Sasa kwa nini sasa ule mwanaume anakuwa akikutana na wewe anatumia wanamke, lakini akiwa na yule anatumia wanaume, anatumia tuseme anatumia ushoga wake.
eh, ndiyo,
Kwa hiyo ina maana anakuwa anatumia vitu viwili tofauti.
tofauti.
Kwa nini?
Kwa sababu anasema akitumia sehemu ya nyuma anakuwa anapata ladha nyingine, na akitumia sehemu ya mbele anakuwa anapata ladha nyingine tofauti.
Ndio. Kuna maneno ambayo mtaani yamekuwa yakisikika wakidai kwamba hasa nyinyi watoto wa kike, kuna baadhi ya watoto wa kike wanakuwa hawana joto sehemu za siri, na inavyosemekana kwamba kwa wao mashoga huwa mara nyingi wana joto, yani wengi huwa kuna joto fulani huwa wanalifuata kwa wale mashoga, si ndio?
Eh, ndiyo,
Sasa ukijaribu kufuatilia kati ya stori zangu au video zangu ambazo nimeziweka hapa katika The Top Story, kuna baadhi ya moja video ambayo niliweza kuiweka inaelezea jinsi ya kuongeza joto ukeni, na Nafikiri hii kama mpenzi mtazamaji ukiifuatilia, mtoto wa kike nadhani utakuwa umepata somo moja zuri sana. Nafikiri hii ndio sababu wengi wanaume wanapenda kuwanunua mashoga.
Ndio.
Sasa wewe una urafiki na shoga, yaani ule urafiki kabisa wa anakufuata nyumbani au mnaongozana barabarani au anakupigia simu, bwana shoga yangu njoo saluni au njoo wapi?
Urafiki wa karibu na shoga sina.
Ule ukaribu kabisa.
Ukaribu kabisa sina.
Ule wa kufuatana nyumbani ndo hauna.
Sina.
Lakini huku sijui kwenye mashughuli, kwenda sijui saluni, ndo mnakuwa tu mpo marafiki.
Huwa namuona. Tuko nikienda kama vile saluni na kopo niko naye pamoja.
Unakuwa upo naye. Kwa hiyo mnakuwa wanawake wengi, yeye yuko peke yake.
Sometimes anakopo na mashoga wenzio watatu wanne.
Sasa kwa hiyo mnakuta mpo mashoga hapo wanne, nyinyi wanawake mpo labda watano wa sita, yani kwamba tu ni mmechanganyika.
Ndio.
Sasa mimi nikija pale najua hawa ni wanaume, hawa ni wanawake.
Na wanawake.
Lakini nyinyi mnapokuwa mpo pamoja, mnachukuliaje kwamba nyinyi wote ni wanawake au mnakuwa mnawachukuliaje?
Ndio. Sisi pale tukiwepo pamoja tunachukua kama wote ni wanawake.
Kama wote ni wanawake, mnaweza kubadilisha nguo mbele yake?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu hata ukibadilisha nguo mbele yake anakopo akutamani kwa sababu hana hisia za kiume.
Sasa vile unapokuwa unabadilisha nguo, unajua mwanaume ni mwanaume tu.
Ndio.
Ya, japokuwa hata kama kaamua kubadilika, lakini mwanaume ni mwanaume, ana hisia zake pia.
Ndio.
Sasa unapokuwa unabadilisha nguo, anapokuwa anakuona sehemu zako za siri,
Ndio.
ile reaction yake inakuwaje? Labda hata ukimwangalia usoni hivi, unajua huyu bado kidogo anaelekea. Yaani ukimwangalia usoni au akiongea anaongea kauli gani?
Yaani ukimwangalia usoni anakuwa anaongea kauli za kike, jamani, mashallah. Anakuwa anakusifia wewe jinsi ulivyoumbika. Yaani hata ile hisia za kiume kusema labda atakushika hapa hapa, hamna. Sasa na yeye utakuta labda atavua nguo zake ataanza kujishikashika mwenyewe.
Anajishikashika mwenyewe.
Mwenyewe.
Na kitu gani ambacho walishawahi kukifanya kwako wewe ikawa ni maajabu, hujawahi kuona maisha yako yote toka uzaliwe, au weza labda ulikuwa unasikia, kitu gani ambacho amewahi kukifanya ukakiona ukaona hapana, hiki mimi sijawahi kukiona hiki?
Kitu ambacho mimi nimekiona cha ajabu, unaweza ukaenda pale anaweza akakuacha kukulemba, akaanza kuwasha mziki, anaanza katika viuno, mara kajishika hapa, kajishika hapa, ndio kinachoendelea.
Na anakuzidi viuno kabisa.
Ananizidi sana.
Anakuzidi. Hivi wakati ukilala na mwanaume ambaye kashatembea na yule shoga, kuna story huwa mnapiga kuhusu yeye?
Hawezi kupiga stori kuhusu mimi na yeye kuhusu stori za shoga. Kwa sababu sema apige stori mimi na yeye kuhusu za shoga atajisikia vibaya.
Hawezi kupiga. Kwa sababu yule shoga ndo kawaunganisha, unajua. Na yule shoga ndo kamwambia bwana, nakuletea mtoto hapa.
Ndio. Ndio.
Sawa, na wewe kakupigia simu, bwana kuna jamaa. Kwa hiyo ina maana yule anajua kabisa kwamba huyu anayekuja hapa nimeletewa na mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Na wewe unapoenda pale unajua kabisa mchongo kanipa mtu fulani.
Ndio.
Na wewe unajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni bwana wa huyu.
Ndio.
Sasa yule bwana wakati upo naye hapigi stori zozote labda kuhusu yule jamaa, yule shoga ambaye alikuunganisheni.
Itakuwa stori atapiga. Ila
Stori hizo zinakuwa hasa zinahusu nini?
stori labda zitakuwa za kuhusu,
Vile wakiwa naye kitandani au anakuwa anapiga stori gani?
labda anaweza akakwambia, mimi nilivyomchukua yule fulani, yule bwana ananyonga sana.
Kabisa anakuhadisia.
Anakuhadisia kwa sababu kila yani mwanaume mwingine anakuwa hana aibu. Anaweza kuhadisia fulani bwana, Anti Juma, Anti Juma mashallah. Anti Juma yeye anakushindwa kabisa. Yaani mambo anayofanya Anti Juma fresh tu.
I say, hii hatari. Sasa nataka nijue, nyinyi ni watoto wa kike, sawa, mtazaa, wewe bado ni msichana, utakuja kuzaa.
Ndio. Ndio.
Na hawa ambao mpo nao sasa hivi ni watu ambao Walizaliwa na mama zetu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unakuwa unajisikiaje unapokuwa unawaona vile?
Mimi ninavyoona vile kaka zangu nakuwa sijisikii vizuri.
Sasa kwa nini sasa mnakuwa mnaongozana nao na kuwasupport? Kwa sababu anapokuletea mchongo, sawa, wewe ukaenda ukafanya ukapata hela ukarudi, na maana tayari kashakuwa mshikaji wako.
Ndio. Ndio.
Kama kashakuwa mshikaji wako, na yeye ndo kashakufanya wewe na yeye mshikaji wake. Kwa hiyo tayari mshakuwa marafiki.
Marafiki.
Sasa ule urafiki wewe unakuwa unauchukuliaje?
Ule urafiki kwangu nitakuwa nauchukulia kwa sababu nishaamua kutembea naye kuwa kama rafiki yangu. Nitatembea naye tu hivyo hivyo kwa sababu haina jinsi. Nishajenga urafiki na yeye. Hata kama anajisikia vibaya nitatembea naye hivyo hivyo.
I say, mara nyingi kwa unajua wanawake mna excuse nyingi.
Ndio.
Kuna uzazi, kuna masuala ya hedhi, vitu vingi.
Ndio.
Alafu na excuse zake pia ni za muda mrefu. Yaani sio excuse labda ya leo, kesho fresh au kesho kutwa.
Ndio.
Sasa pale endapo mwanaume anapokuwa anakuhitaji, alafu wewe upo ndani ya excuse. Sawa. Na hii ndio inachangia sana mwanaume inachangia kukuza hili swala la ushoga.
Ndio.
Kwa sababu shoga yeye hana excuse yoyote unajua.
Ndio.
Labda yeye kama anaumwa na kuumwa kwenyewe, labda ile anaumwa kalazwa hospitali kabisa na kwamba hawezi kufanya chochote.
Ndio.
Au labda akasafiri.
Ndio.
Kwa hiyo ni anapatikana muda wowote. Unahisi hii ndio inasababisha hili swala linazidi kuwa kubwa?
Hapana.
Sasa kwa nini kila siku linazidi kuwa kubwa?
Hapo ndo sijajua.
Kwa sababu kama mwanaume hana excuse, ina maana yeye akikaa tu sasa hivi akisema da, sasa hivi na mwili wangu unahitaji kitu fulani, akikupigia simu akikukuta wewe una excuse, atafanyeje?
Ndio. Ndio. Ndio nakupa haina jinsi. Mwingine hawezi akafanya hilo tendo kama ana excuse.
Hawezi.
Hawezi. Lakini mwingine kama akashikwa sana anaingia hivyo hivyo.
Kwa hiyo kumbe hapa bado kuna ulakini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine wanaweza.
Kuna wengine hawawezi.
Sasa wale wanaweza ni kitu gani ambacho hasa huwa kinawapelekea?
Mwingine anakuwa hisia zake ndio tayari zimeshaka, yani zimeshakuwa
Kashakuwa addicted yani na wale watu.
yani hawezi kujizuia. Kwa inabidi tu aingie hivyo hivyo.
Kwa yani akili yake tayari yeye ishavurugwa, yani kwamba yeye
Ishavurugwa. Ndio maana mpaka kaamua kukupigia wewe simu.
kwa kwamba swala zima ni nahisi ni itakuwa ni swala zima ni saikolojia. Ila kuna watu ambao wamezaliwa homoni, sababu ushoga ni swala la homoni.
Ndio.
Kuna homoni, kuna baadhi ya homoni ambazo huwa wanazaliwa hawana homoni za kiume, zinakuwa kuna upungufu wa homoni.
Ndio.
Lakini pia swala hili linatibika. Lakini kuna wale ambao wamezaliwa wako fresh wanaume, lakini ukubwani ndo wakaanza kujihusisha taratibu na maswala mpaka wakajikuta nao tayari wameshakuwa addicted, tayari wameshaingia katika hilo dimbwi moja kwa moja.
Ndio.
Na watu hawa mara nyingi utakuta wana uwezo wa kuoa. Yaani anaoa, kuta mtu ana mke, ana mtoto, lakini ni shoga.
Ndio. Ndio.
Na kuna wale wengine kabisa ambao hawezi kabisa kuwa na mke.
Ndio.
Ushawahi kukutana na mtu wa hivi kwamba kaoa, unamjua kabisa huyu kaoa, ana mke labda na watoto wawili?
Yupo nishakutana naye.
Ushakutana naye?
Kuna mkaka kaoa kabisa shoga, lakini kaoa na mtoto huyu mmoja. Lakini mwisho wa siku mwanamke wake alikuja kujua, kwa sababu alikuwa kila siku enda kwa Mungu, anakuwa ni choo kikubwa, anajisaidia hapo hapo kitandani
Kila siku.
kila siku.
Kwa mke wake anavumilia tu, akawa anavumilia,
Mke wake kavumilia, mwisho wa siku alivyochoka akamwachia chumba chake, akamwambia mimi naondoka, nimeshindwa, kila siku nafanya kazi ya kufua mashuka.
akaamua kuondoka zake.
Akaamua kuondoka zake.
Kwa hiyo yule baba sasa hivi anaishi na nani?
Yule baba sasa hivi anaishi tu peke yake.
Kwa hiyo mwanamke akamchukua mwanae
Mtoto kamwachia bibi yake.
akamwachia bibi yake ambao ni mama yake yule baba. Wanaishi wote nyumba moja.
Wanaishi wote nyumba moja.
Sasa yule mama anachukuliaje hilo swala?
Huyo mama yani mama yupo tu kwa sababu hata haelewi.
Na anajua kabisa kwamba mimi mkwe wangu kaondoka kwa sababu mwanangu ana tatizo hili na hili na hili.
Na anajua mwanae. Ndio.
Na mtaa mzima unajua.
Ndio. Kipindi cha kwanza alipomuoa yule msichana alikuwa hajui kama yule mwanaume ni shoga. Alipokuja kujua kama yule mwanaume ni shoga, alipomuoa, alipoingia mule ndani sasa ndo akawa anaona vituko. Siku nyingine anakutana anakojoa tu ndani kitandani, anamsingizia mtoto. Siku nyingine choo kikubwa anamsingizia mtoto. Yule mwanamke kaendaenda siku akamchunguza, akamuuliza kwani mume wangu ana tatizo gani? Mbona kila siku choo kikubwa kidogo unajisaidia kitandani alafu na unamwambia mwanao? Hakuweza kumwambia. Mwisho wa siku akawa anaanza kusikia story mitaani, bwana bwanako yule pale ni shoga. Alipokuja kugundua shoga, ndo akaamua kuondoka. Akamwambia mimi nishachoka kufua mashuka kila siku.
Akaamua kuondoka zake.
Akaamua kuondoka zake.
Kwa hiyo sasa hivi anaishi wapi huyo mtoto wa kike?
Mtoto wa kike sasa hivi anaishi kwao, na kwao shatoka akapata kazi anaishi huko huko.
Wapi sasa hivi anaishi?
Sasa hivi anaishi si Masaki huko.
Ndio. Ah, I see.
Lakini kwa mzazi wa kiume lazima ujisikie vibaya.
Huyo mzazi wake wa kiume yupo?
Yupo mpaka leo, yani yeye ndo kabaki na mjukuu wake, anaishi naye.
Kwa hiyo ana wazazi wote wawili.
Yaani kaachiwa toka yuko mdogo. Wazazi wote wawili, ana mzazi mmoja wa kike, wa kiume tayari kashakufa.
Ehe. Wa kiume alishafariki. Na ndo ambaye anaishi na huyo mjukuu.
Anaishi na mjukuu, bibi analea mjukuu wake.
Na huyo kaka yupo kabisa ndani na anatoka, anarudi, anamsalimia shikamoo mama.
Anatoka anarudi. Yaani ukimwona hivi wala humzanii kama shoga. Matendo yake afanyii mitaa ya pale tunakoishi sisi.
Ndio.
Anafanyia huko kazini anakofanya.
Anakoenda huko anafanya, anarudi.
Ehe. Huko ndo anakofanya mambo yake.
Sasa hivi nani ambaye anayemfulia mashuka?
Sasa hivi ndo anafua mwenyewe.
Kabisa unamkuta kakaa kibarazani na mashuka yake
Anakaa anafua fresh. Ukimaliza hapo anaoga, avaa nguo zake anaenda kazini. Ukikutana naye njiani humzanii kama shoga. Ila ukiingia ndani sasa utajua kama ni shoga. Kwa sababu choo kikubwa kidogo kinatoka.
humo humo ndani.
Ndio.
Na wakati anafua mama yake anakuwa anamuona.
Mamake anapofua anakuwa anamuona, ila mamake anakuwa tayari kashajua kama mwanawe hayuko sawa. Ila ndo anakuwa hana jinsi.
Sasa hii mama yake anachukuliaje?
Mamake ndo hana jinsi.
Inabidi tu avumilie, amuone. Na siku nyingi, kuna siku huwa anamsaidia kufua.
Hapana. Kwa sababu bibi mwenyewe mtu mzima.
Ila masuala ya mtoto, malezi, ila kula, labda shule, anatoa huyo baba.
Anamhudumia mwenyewe. Mwenyewe.
I say, bwana, story kidogo mpenzi mtazamaji na inasikitisha kidogo, sio story ya kufurahisha, lakini ndo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa duniani na inabidi tuyajue na tuyafahamu na tuweze kuyapokea kama yalivyo, kwa sababu hatuna uwezo wa kumhukumu mtu kutokana na maisha ambayo yeye aliamua kuyachagua, na sio kwamba wote huwa wanapenda.
Ndio. Hawapendi.
Kuna wengine ni shida
Wengine shida ndo zinawapelekea wafanye kitendo kama hicho.
na wanapata hela kabisa, wanaendesha maisha yao, mtu
Kuna wazazi wengine watoto wao wa kiume wakifanya tendo kama hilo, wengine wanakuwa roho zao ziko safi, lakini mwingine wanafurahi kabisa, lakini mwingine we kabisa mwanao umemweka tumboni miezi 9.
wanafurahi kabisa. Na
Uchungu umeujua, huwezi ukamwachia mwanao afanye tendo kama hilo, lazima utakuwa unaumia, majirani wanakuona mtoto fulani shoga, mtoto fulani shoga, kwa hiyo unakuwa unajisikia vibaya. Ila unapokuwa huna jinsi, ndio Mwenyezi Mungu tayari kashampangia na yeye ndo tayari kashajipangia afanye kitu kama kile.
kwa wewe unawaambiaje akina mama ambao wewe mwenyewe utakuja kuzaa, unajua eh?
Ndio.
Yeah. Sasa unawaambiaje akina mama ambao huwa wanafurahia tendo hili?
Ndio nilikuwa nawaambia hivi akina mama ambao wanafurahia watoto zao wa kiume kuwa mashoga,
Sio kitu kizuri
sio kitu kizuri. Tunabidi tukae chini tumuombe Mungu
ili janga, sababu
ili janga la mashoga lipotee, kwa sababu tunazalilika sisi.
ndio sasa kama wao wanafurahia, kwa sababu wao wanaingiza hela, unajua, kupitia wale na maisha yao yanaenda.
Ndio. Ndio.
Wanakizi mahitaji yao kupitia watoto wao na wanafurahia, na kuna wengine kabisa unakuta wanakuwa wanawatetea.
Ndio.
Sasa watu wa design hii kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu hata kama wewe ukiwa unaomba Mungu ili swala liishe, kuna wengine wanakuwa wanafurahia.
Kuna wengine wanafurahia kwa sababu kuna mahitaji wanayopata kwa kupitia watoto zao kwa kitendo wanachofanya. Mwingine
Ushawahi kuona mama wa design hiyo?
wapo mitaani kwetu.
Kabisa anafurahia,
Utakuta mwanae mtu mwanae shoga,
wanapita mtaani wanaongozana,
wanaongozana, mwingine utakuta labda anaenda kwenye shughuli kuna mwanae Beneti na mwanae. Au mwingine utakuta unaenda naye kwenye shughuli utakuta anampa mwanawe vitu vile vya kutunza asasambue.
asasambue
Kabisa, yani kabisa anafurahi.
na
Anafurahia kabisa yani.
I say wale wamama wenzie pale nao wanashangilia fresh kabisa,
Wapo wengine wanashangilia, kuna wengine wanakuwa wanasikitika.
na wale yule mama unakuta wenzie marafiki zake wanakuwa wanamchukuliaje?
Wamama wenzao wanakuwa wanamhisi naye kama hana akili vizuri. Kwa sababu wewe hawezi mwanao mtoto wa kiume umezaa utegemee wewe ulete wajukuu shoga, baadaye kile kitendo anachofanya wewe unafurahia nacho inakuwa haipendezi.
Sasa haina jinsi, sasa atafikia atafanyeje?
Ndio inakuwa haina jinsi.
Kwa hiyo inabidi afurahie. Sasa
Inabidi afurahie anachofanya. Kwa sababu hata akinuna afurahi, kitendo ndo kile kile ishakuwa.
ndio ishakuwa
Kwa hiyo kama akifanya hivi naye afanye hivi. Akiletewa sukari anachukua, akiletewa hiki anachukua, atafanya hivi. Lakini japo mitaani anasemwa, lakini ndo anabaki anaomba Mungu.
basi, unakuta unaomba Mungu wakati bado unaletewa mahitaji, unaomba Mungu hapati yale mahitaji, anaomba Mungu ili azidi kupata.
Azidi kupata. Yeah.
Kwa hiyo anaomba Mungu mtoto siku leo katoka mwanangu.
Kama katoka kauli na 50,000, akitoka sehemu nyingine arudi na laki.
Da. Bwana mpenzi mtazamaji, mimi langu jina naitwa Dayton Mtei, na usitoke, hii ni sehemu tu ya kwanza ya kipindi chetu hichi, na tawaletea tena mwendelezo wa story hii tuweze kujua mambo mengi sana zaidi yanayohusiana na swala zima hili la ushoga. Kama huja subscribe, nafikiri ndio muda wako mzuri wa kuweza kusubscribe, lakini pia acha comment yako hapo kuhusiana na swala hili zima la ushoga. Hebu tuambie, je, huko mtaani kwenu wapo watu wa design kama hii na mnawachukuliaje katika jamii yenu ambao mnayoishi, na wale wamama ambao wanakuwa wanafurahia watoto zao kufanya kitendo kama hiki, mnakuwa mnawachukuliaje? Hebu weka maoni yako hapo ili tuweze kujua jamii nzima inachukuliaje swala hili. Isije ikawa labda serikali inajitahidi kufanya kuweka hili jambo liwe sawa, lakini kumbe sisi wenyewe mtaani tunalifurahia swala hili. Wapo watu ambao wanakaa wanaomba Mungu kabisa
Ndio, naomba Mungu ili swala lipotee.
ili swala lipotee,
Kuhusu mashoga. Lakini wapo wengine wanakaa wanafurahia hili jambo.
wanafurahia. Sasa unakuta swala kama hili wapo wanaomba Mungu. Sasa Mungu atajibuje majibu ikiwa kuna wengine wanafurahia na wanaingiza kipato na wenyewe wanadai kwamba wanapata riziki
Ndio, kwa kupitia migongo ya watoto zao
kupitia mgongo na wanapata kweli?
wanapata. Wengine wanaishi majumba ya kifahari kwa sababu ya mtoto wao wa kiume, kwa kazi ambayo anayoifanya.
Sasa mpenzi mtazamaji, mimi niseme tu bye bye kwa leo, tumeishia hapa, lakini pia ndo mwanzo wa kipindi kijacho. Bye bye.